Mgogoro wa ardhi kati ya jeshi na wananchi na utambua. Mimi nimekuwa waziri wa ulinzi zaidi ya miaka 10 na utambua fika. Ndugu zangu, tusije tukasahau jambo moja, kwamba jeshi linao umuhimu wa kuwepo. Amani hii tuliokuwa nayo ni kwa sababu ya jeshi. Bahati mbaya sana kuna watu wengi wanadhani maeneo makubwa ya jeshi kwa sababu hawayatumii, watu wanadhani hayana kazi. Jeshi linahitaji kufanya mazoezi. Mazoezi wanaotumia wao sio mazoezi kama mpira, wao wanatumia silaha kwenye mazoezi. Kwa hivyo watu hawawezi kuwa karibu sana. Kwa hivyo haya yote hayataki jazba, hayataki kuamuliwa kwamba tokeni nyie jeshi, hatutofanya sawa. Wala hatuwezi kusema nyinyi wananchi ondokeni, hatutofanya sawa. Wacheni tupate ripoti, tutakaa chini, tutakubaliana. Lakini mimi na uhakika kwa sababu nyinyi ni wananchi wa Zanzibar, hatuwezi kusema tutokeni. Tukisema tokeni lazima tukupelekeni sehemu.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza na wananchi wa shehia za Ubago, Dunga na Binguni mara tu baada ya kukagua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake mkoani humo, ambapo pamoja na mambo mengine alisikiliza changamoto mbalimbali za wananchi. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itafuatilia ili kubaini changamoto ya wananchi wa Dunga Kiembeni Bondeni wanaodai kutoa kiasi cha shilingi milioni 12 kwa ajili ya kuungiwa umeme.
Mheshimiwa Rais, tumegawa pesa milioni 10 na zaidi ya milioni 13. Tunaomba tuwezeshe umeme wetu.
Nimesikitishwa sana kusikia watu washaeka nguzo, umeme ushawaka, alafu anakuja watu wanaondoa. Hili jambo la ajabu kabisa. Lakini nataka nikuhakikishie ndugu yangu uliosema, tutalifuatilia kwenye mzizi wake, tuone ni kwa nini hayo yametokea.
Mapema Rais Dr. Mwinyi alikagua barabara mbalimbali za ndani zilizomo katika jimbo la Uzini na Chwaka, ikiwemo barabara ya Kiboje Miwani Kizimbani ya kilomita 7.2, Mgeni Haji Kwambani barabara ya kilomita 2, pamoja na barabara ya Tunguu Ndijani kwa Baniani yenye urefu wa kilomita 7.8, ambazo kupitia mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka 2021-2022 zitakuwa miongoni mwa barabara 220 zitakazojengwa kwa kiwango cha lami.
Kwa hivyo tumeamua kwa makusudi sasa barabara za ndani zijengwe kwa lami. Zitakuwa zina gharama kubwa zaidi, lakini zitadumu sana. Kwa maana hiyo kile tunachokilipa leo kingi kitakaa miaka 5, 6 mpaka 10 hatujajenga tena.
Akigusia kero mbalimbali za wananchi zilizojitokeza katika maeneo tofauti aliyotembelea, Rais Dr. Mwinyi amewapongeza walimu wanaojitolea kwa uzalendo wao na kusema kuwa serikali itatoa kipaumbele kwao pale ajira zitakapotolewa na serikali.
Kwa fursa hii kuwapongeza sana walimu wale waliojitolea. Kama alivyosema mzee, kuna mtu anajitolea miaka 12, 15, miaka 10 bado yuko katika kujitolea. Huyo mzalendo kweli kweli. Kwa hivyo kwanza na kushukuruni, pili na kupongezeni, na tatu na kuahidini kwamba tutakapoanza tu ajira za walimu, nyie mliojitolea mtakuwa wa kwanza.
Baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu waliokuwemo katika ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi nao wakapata fursa ya kutoa ufafanuzi yale yote yaliyoelezwa na wananchi katika ziara hiyo.